Umaskini kwa heri yani. Yaani umaskini bye bye. Umeona hii? Yaani uhakika kabisa yani. Angalia. Umeona? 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 Yaani hapa kwisha. Yaani tayari tumeshakuwa mabilionea mwanangu.
Sasa mawe ya hii chaboi yako wapi?
Jamani, hii mali ni nyingi sana, hivyo hatupaswa tuwe makini.
Mimi nilikuwa na wazo, kama inawezekana haya mawe tuyagawanye sehemu kuu tatu. Ndau ubebe kidogo, Nyedu ubebe kidogo, na mimi nibebe kidogo. Kisha tutakutana wapi? Sokoni.
Upo sawa? Mimi naona hilo wazo ni liko sawa kabisa yani.
Hapana, lazima tujue usalama wetu pia na usalama wa mali zetu.
Sikilizeni basi, tufanye hivi. Mmoja wetu atoke aende mpaka Tela mjini akazungumza na mabosi ili wale wanunuzi waje wanunulie huku huku. Mimi nadhani hiyo kidogo imekaa vizuri.
Mimi naona hilo wazo ni zuri zaidi.
Hamko makini kabisa. Kama tu hapa kijijini hakuna mtu ambaye tunamwamini. Leo hii tuje tumwamini mtu ambaye anatoka mjini, tena anatuletea mamilioni ya pesa. Hivi mnaona iko sawa?
Kwa hiyo tufanye nini sasa?
Sawa. Hilo ni neno hilo, kwa sababu hawa hawa wanaonunua mawe ndio hao hao ambao wanaweza kuja kutuibia tena. Sasa
Sikieni niwaambie. Sawa, mimi ningependa tukodi gari au bajaji, na kwenye bajaji tutapanda sisi tu, hakuna mtu mwingine atakayepanda. Au mnaonaje?
Kwa hiyo nataka kuniambia tutakuwa ni sisi tu pamoja na dereva basi.
Hata huyo dereva hatakiwi kabisa, kwa sababu mimi nina leseni na isitoshe mimi ni dereva mzuri sana. Kwa hiyo hilo ondoeni shaka.
Nyedi wangu. Unajua Nyedi, kuna wakati vitu tunazungumza bila hata kufikiria. Hivyo Nyedi, wewe kwa kufikiria kwako kabisa kwamba ni nani ambaye anaweza akatupa bajaji yake au gari yake akatupatia tukaenda nayo bila msimamizi? We.
Swala la gari au bajaji niachieni mimi. Nadhani ndani ya masaa mawili nitawapa majibu. Hilo limeisha. Ila tu twendeni tukajiandae na safari.
Okay. Na nilitaka kusahau. Vipi kuhusu Spiru?
Ehe, hata mimi pia nilitaka niulize hivyo hivyo.
Kuhusu Spilu nadhani sio swala ambalo tunajadili hapa. Hilo tutajua baadaye tutafanya nini.
Okay.
Alafu
Basi sawa.
Mke wangu,
Abema,
hebu wahi chap kwanza.
nakuja. Naona upo tayari.
Hapa ni safari tu mama.
Umependeza sana mume wangu.
Si unajua ni mwisho wa begi wanasema.
Eti. Basi sawa. Nikutakia safari njema na kisha urejee salama.
Usijali kwa hilo kabisa. Nitaenda salama na nitarudi salama. Pia nawe nakuomba ubaki salama hapa nyumbani. Jambo kubwa, naomba usimwambie mtu yote kuwa nimeondoka, maana dunia imeharibika, eh? Si unaelewa?
Ndiyo. Kuhusu ile ondoa shaka, ila tu pesa isikuzuzue ukafatisha historia ya wachimbaji waliotangulia na kisha wakatelekeza familia zao.
Mke wangu, mimi siwezi kufanya hivyo. Mimi hilo alitoka alitokee. Siwezi kufuatisha pesa nikakusahau wewe. Naamini nikifanya hivyo kwenye hii dunia nitalaaniwa.
Kweli.
Hivyo siwezi kabisa.
Safari njema.
Basi sawa mama. Bye. Asante sana.
Ndao mume wangu, hakikisha unakuwa makini wanapoingia wenzio na wewe uwepo. Haya, bye.
Vipi? Sijui mafuta. Sio itakuwa plug kweli ya chome?
Hamna. Au bajaji mbovu.
Itakuwa ni mbovu. Shukeni, shukeni mkaisukume. Shukeni kwa shuke sasa. Changamka ndao. Changamka basi. Unajua nini? Mimi nahisi kuna shida kidogo, ila ngoja niangalie msaada mara moja hapo. Alafu tuje tuangalie kidogo.
Ise.
Huko chini kuna nyaya fulani hivi wewe.
Mawaya.
Fungulia chungulia ndio fulani.